Mtazamaji wa Shalom TV, hapa kanisani FPCT Shalom Temple kuna semina ya wamama na mabinti ambayo inaendelea, na semina hii hapa inahusiana na masuala zima ya afya. Na hapa ninaye miongoni mwa washiriki wa semina hii na ni mtumishi wa Mungu, atajitambulisha majina yake na anatoka parish gani na misheni gani. Mtumishi, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Labda kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza hapa anataka kujua majina yako na huduma yako na unatoka parish gani?
Mimi natoka kanisa la mahali la Shunu, parish ya Shunu. Na kwa majina naitwa Mama Mchungaji Nalimi. Mimi ni mhubiri wa Injili lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndiyo, mama, tumekuona tangu jana umekuwa ulikuwepo kwenye semina hapa, na pengine utuambie semina hii hapa unaionaje ukiwa mtumishi, na ni mara yako ya ngapi kuhudhuria semina kama hii?
Mimi kwa semina hii ni mara yangu ya kwanza, lakini kama mama mtumishi nimefurahia semina hii kwa ni nzuri sana kwa wanawake, kwa mabinti. Semina ni nzuri kwa sababu inahusu afya ya mama. Na afya ya mama ndo kila kitu. Ndio.
Unafikiri kuna umuhimu gani kuwepo kwenye makanisa?
Kwa jinsi nilivyoona hii semina ni muhimu sana. Kwanza niwashukuru walioandaa semina hii na kutoa maoni haya, kuona kwamba mama afundishwe, kwa sababu wanawake wengi hawahudhurii makongamano yanayohusu afya ya wanawake. Wanachukulia tu ni mambo ya kawaida, na wengine wanafuata mila na desturi, na hiyo mila na desturi haimpi afya mama, kwa sababu kuna vitu vinabadilika kadri muda unavyoenda, mambo yanabadilika ya mfumo wa uzazi na uzazi kwa ujumla, lakini na afya ya mwanamke kwa ujumla.
Mtazamaji wa Shalom TV, hapa ninaye mama mwingine na anakwenda kuzungumza kuhusiana na semina hii ya afya kwa wamama na mabinti. Yeye anaonaje kwa upande wake na ni siku yake ya ngapi kuhudhuria, maana ni semina ambayo imeanza jana. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Stella Charles.
Stella?
Stella Charles.
Stella Charles. Stella Charles, wewe hapa kama unaishi maeneo gani?
Naishi mtaa wa Mongolo.
Mtaa wa Mhongolo.
Mongolo.
Mongolo. Wewe unasali pengine kanisa gani?
Mimi ni MSDA Msabato.
Ni Msabato.
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hii semina ya afya imekuja, daktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga. Wewe kama mtu wa kanisani unaionaje na siku yako ya ngapi leo kuhudhuria?
Mimi ni siku yangu ya kwanza. Nimekaribishwa na mwenyeji ambaye ni jirani yangu. Nimeshukuru kwa kweli nilichokutana nacho, nashukuru. Ndio.
Pengine kuna namna yoyote imekusaidia kwa sababu imefundishwa na daktari ambaye ni bingwa kwa magonjwa ya wanawake. Kuna vitu ambavyo ulikuwa huvijui na sasa hivi pengine umeelewa.
Kweli vipo, huwezi kuja darasani ukatoka bure, lazima upate.
Na unawaambia nini sasa watu ambao hawajahudhuria, pengine wamesikiliza kwenye radio na wengine wameona kwenye mitandao tumeposti matangazo?
Nachowashauri wapende kufuatilia na waje na wenyewe wapate kujifunza vitu, maana kuna vitu vingi ambavyo nimevipata ambavyo nilikuwa sivielewi kuanzia, yani tuseme ukuaji mpaka dakika hii ndio nakutana navyo.
Sawa sawa. Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Shalom TV, huyo mama kama ulivyomsikia ni miongoni mwa mama ambao wamehudhuria semina hii ya afya ambayo inaendeshwa na daktari bingwa toka hospitali ya rufaa ya Nkinga. Na kama unavyoona hapa ndo semina imemalizika hivi na watu wametoka. Naitwa nani?
Naitwa Neema Charles.
Neema Charles. Semina hii ni siku yako ya ngapi kuhudhuria?
Siku ya pili.
Siku ya pili.
Ndio.
Na umeionaje tangu siku ya kwanza ilivyoanza na leo?
Iko vizuri kwa kweli. Iko vizuri sana, tunaendelea kupokea vitu vingi tusivyovielewa. Kiukweli dokta yuko vizuri. Yaani mimi mwenyewe namkubali. Sijajua kwa wanawake wenzangu, ila kwa upande wangu mimi kama mimi yuko poa kabisa. Yaani tuna enjoy sana na tunapata vitu vizuri sana.
Pengine kuna sawa, pengine kuna vitu ambavyo ulikuwa uvijui lakini baada ya kuwa umeeleweshwa yani umeanza kuvijua yani kuhusiana na semina hii.
Ndiyo, kuna baadhi ya vitu kadha wa kadha nimevifahamu, nimevitambua, na kumbe mtaani tulikuwa tunaelekezwa tofauti, lakini kupitia maelekezo ya daktari jinsi alivyotuelewesha na akatuweka sawa, tumepokea na tumekuwa vizuri kabisa, yani tumeelewa. Ndiyo.
Unawaambia nini mtu ambaye hakuhudhuria semina hii baada ya kuwa ameisikia, maana imetangazwa redioni, imetangazwa kanisani na maeneo tofauti tofauti kwenye makanisa?
Kwa upande wangu namshauri aje, maana siku bado zipo. Leo ni siku ya pili na maana mbele tuna siku kama 3 au 4 hivi. Kwa hiyo namshauri afike, aje apokee angalau kile kilichosalia alichonacho dokta, akipokee. Na dokta wetu ni mtu kidogo ambaye ni mwelewa, hata kama vile vilivyokwisha pita hajavielezea, lakini anajaribu kurudi kwa nyuma kwa wale ambao hawajaanza nasi, Analipea, anarudia vitu vingine, anaelezea elezea, baadaye ndo anaanza somo kwa upya. Kwa hiyo sio mbaya, yani bado hawajachelewa, wenyewe wakaribie.
Haya, asante sana.
Haya.
Mtazamaji wa Shalom TV, kama ulivyomsikia huyo mama, ama mimi ni dada, na dada Neema anaitwa huyo dada Neema, kama ulivyomsikia ameongelea kuhusiana na semina. Semina imekuwa nzuri na wale wengine ulivyowasikia. Endelea kufuatilia, lakini pia kama upo Kahama mitaa hii, bado siku bado zipo, unaweza kuhudhuria na ni semina ni ya bure kabisa yani. Ulikuwa nami mtangazaji wako Eliud Sabuholo hapa hapa Shalom TV.